Kwa kweli kijana huyu ameweza kuzua hisia tofauti katika mitandao na mengi ameweza kusema, lakini no, he didn't put him down. Anajiita Steve the Drama Boy. Karibu sana. Unajiita Steve the Drama Boy ama unajiita nani?
Naitwa Stivo Simple Boy.
The Simple Boy.
Yeah.
Okay, Stivo Simple Boy. Mambo, ushawahi pata mahojiano kwa radio station yoyote?
Poa poa. Bado.
Ndio ya kwanza eh?
Yeah.
I tell you, sisi ndio tunaongoza kwa Kiswahili eh?
Yeah.
Hii ndio stesheni inayonyoosha watu. Anyway, karibu sana Steve eh?
Hata mimi nimefurahi kuona wewe Massawe.
Really?
Yeah.
Wow. Okay, wewe usikiliza Radio Jambo eh?
Yeah.
Kitengo gani?
Sasa Gidi na Ghost, alafu lunchtime ni wewe.
Mhm. Oh wow.
Yeah.
Nafurahi tuko pamoja. Steve, imekuwaje kuwaje mpaka sasa hivi unaitwa kwa runinga, unaitwa kwa radio stations? Ilianzaje na ilikuwaje?
Niseme nilikuwa tu kighafla tu. Mimi siku nilisikia tu kwa vyombo za habari na pia. Yeah.
Ulijishtukia vipi? Ulikuwa unafanya nini ndio ukajiona kwa vyombo vya habari?
Kabla nikuwe msanii, nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Yeah.
Okay. Wa eneo gani?
Pale Nyayo.
Nyayo?
Yeah.
Okay. Unaishi wapi mwenyewe?
Mimi naishi Kibera.
Unaishi Kibera. So ulikuwa unatoka Kibera asubuhi, saa ngapi unatoka kwa nyumba?
Saa 11.
Ukienda kusaka kazi.
Yeah.
So umefanya kazi ya mjengo kwa muda gani?
Sasa ni miaka 2.
Miaka 2 eh? How old are you?
I'm 28.
28 years eh? So mjengo ukafanya miaka 2 alafu ukatoka mijengo kwa mjengo. Nini kilikutoa kwa mjengo?
Kinitoa namna juu kila mtu ananitaka.
Nani anakutaka?
Kila mtu, mashabiki huku na huku sema wacha kazi ikae kwanza.
Okay. Unasema kila mtu anakutaka.
Yeah.
Mashabiki uko nao wengi. Uko na followers wangapi kwa Facebook?
Wengi sana.
Ngapi?
Hata siwezi hesabu.
Instagram?
Wote.
Bado ama hujaingia kwa Instagram?
Nishaingia.
I tell you, matatizo ya mitandao. Unasema kila mtu anakutaka. Kwa ufupi unasema umekuwa star.
Yeah.
Nini unaona kimekufanya ukakuwa star?
Kenye imenifanya nikuwe star ni bidii na pia kunyenyekea mbele za Mungu na pia kuwa humble sana.
Okay.
Yeah.
Kwa mitandao nimekuwa nikikusoma, kuna vitu ambavyo kwa kweli ni vya kuumiza roho.
Yeah.
Mojawapo watu walikuwa na kutukana, wanasema kwamba wewe ni sura mbaya. Iliweza kukufanya unasikiaje ama usikie vipi?
Ndio nasikia vibaya lakini ni kuvumilia.
Unaamini wewe ni sura mbaya?
Hapana.
Good boy. It starts with you by the way, eh?
Yeah.
Jinsi unavyojiona, sio? Una ndugu zako Steve?
Ama ndugu zangu wako.
Okay, wangapi? Mmezaliwa wangapi kwa familia?
Tulizaliwa watoto wanane, mmoja akafariki, so tumeremain wa saba.
Aha. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Mimi ni kitinda mimba.
Ah, mama's boy. Okay. Mama yuko wapi? Yuko Nairobi ama yuko mashambani?
Iko mashambani.
Okay. Mama anajisikiaje akiona mtoto wake tayari ameshakuwa star, anang'ang'aniwa na watu wengi, muziki ndio hizo ameanza kutunga?
Anasikia poa. Tangu nianze muziki utotoni, alikuwa ananiombea sana.
Hivi ulianza muziki utotoni ukiwa na umri gani?
Yeah. Miaka 15.
Okay.
Yeah.
Lakini ikashindikana at 28 ndio Mihadarati ikakufungulia milango.
Yeah, Mihadarati nilirecord 2 years back. But imekuja quit 2019.
Are you serious?
Yeah.
Ilikuwaje?
Kenye ilikuwa yaani mimi nilikuwa na record for fun tu, yani watu wafurahie. Basi sikujua kama hii inaweza kuwa hit.
Okay.
Yeah.
Hebu imba kidogo nikusikie.
Vijana tuache mihadarati. Nasema tuache mihadarati.
I tell you.
Vijana tuache mihadarati.
Hey. Uh-huh.
Nasema tuache mihadarati.
Uh-huh.
Vijana tuache mihadarati.
Hey. Hey.
Nasema tuache mihadarati.
Uh-huh. Okay.
Vijana tuache mihadarati.
Eh.
Nasema tuache mihadarati.
Volume iko tu sawa my friends. Msanii kwa jina Steve Okay. Steve sasa hivi ameweza kutunga wimbo Mihadarati. Anasema alitunga miaka 2 kabla haijakuwa hit 2019.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje ukatunga lyrics kama hizi, vijana tuache mihadarati? Ni kitu ambacho we mwenyewe pengine ulitumia ama watu kwa mazingira yako walikuwa wanatumia. Ilikuwaje ukatunga wimbo huu wa Mihadarati?
Hii wimbo uli nilitunga juu marafiki zangu wote walikuwa wanatumia mihadarati na wengine wakaaga dunia. So mi sikuwa na option, but nikaamua sasa wacha nielimishe dunia na hii ngoma ya mihadarati.
Okay.
Yeah.
Na ukaamua kuimba lugha ya Kiswahili, ndio lugha unayoelewa zaidi.
Yeah. Yeah.
Okay. Tuelezee Steve, maisha yako utotoni ilikuwa ni maisha aina gani? Umekuzwa vipi? Umekuzwa wapi?
Mi first of all nimekuzwa kwa familia ingine duni sana. Kukula hata huwezi kula. Unalala njaa.
Umekuzwa wapi? Mjini Nairobi ama Oyugis?
Hapa tu Kibera.
Okay.
Yeah.
Wazazi wako walikuwa wanafanya kazi gani?
Wazazi wangu walikuwa wanafanya hii kazi ya welding. But sometimes mapato haiko. Unapata, unakula. Usipokosa pia unalala njaa.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unajua shida, umepitia maisha magumu.
Yeah.
Okay. Wow. Watoto 8 kwa familia.
Yeah.
Okay. Mama yu anafanya kazi gani na yuko wapi?
Mama sahi ni mkulima pale mashambani pale. Na baba pia ni mkulima.
Wote walitoka Nairobi.
Yeah.
Okay. Song yako ya Mihadarati. Sasa hivi hapo awali ulikuwa umesema kwamba umeacha kufanya ujenzi, haujengi tena.
Yeah. Yeah.
Song hii yako ya Mihadarati inakuletea mapato kwa mtu ambaye pengine umepitia shida kama unavyosema hapo awali, ni kwamba huu wimbo mmoja inaweza kukumudu kimaisha na kuweza wewe kusaidia wazazi wako.
Yeah. Mapato ni kidogo, but natarajia ilete more, more, more and more.
Okay.
Yeah.
So inakuwaje? Can you balance? Kwamba kama inaleta mapato kidogo, inakuwaje uliacha kazi ya ujenzi?
Kazi ingine ilifanya niwache juu tangu hii baraka zikuje. Naitwa kila mahali, oh, kuja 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 kuja. Hadi boss wangu akasema, wewe umezidi. Toka tu.
Ah, kwa hivyo ulifukuzwa kazi.
Yeah.
Okay. Kwamba huendi kazini kila wakati.
Yeah.
Okay. Hapo awali umeniambia uko na manager.
Yeah.
Steve hawa. Hii pesa kidogo unataka kugawanya na manager.
Si unajua mpaka tugawe, unajua mimi ni mtu wa watu, mpaka tugawe pia. Yeah.
Unapokwenda mahali una charge pesa ngapi kama ni kidogo zaidi?
Kwa mashows. Chini ni 10.
Chini ni 10, huwezi chukua chini ya 10, eh?
Yeah.
Okay. Wow. Steve ndani ya show ni msanii ametoka Kibera na leo anatusimulia story yake vile ilivyokuwa. Anasema alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 15. Steve, nikuulize tu, ulijiona hapa siku moja?
Bado sikutarajia naweza kuwa huku. But kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, sasa nipo.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unataka nini, kuwa nini ulipokuwa mtoto mdogo?
Mimi nilikuwa nataka kuwa msanii. Nilikuwa nataka nielimishe dunia. Wasikie kenye nasema.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo siku zote wewe ulitaka kuwa msanii.
Yeah.
Kwa hivyo sasa unaona ndoto yako imeweza kutimika.
Yeah.
Wow. Ndani ya studio ni Steve na swali kwake, feel free 22494 nambari yangu ya SMS. Anakuambia na song moja na kuna manager Wajaluo. Hey. Ati I tell you nachezea Radio Jambo from Simple Boy Steve. Steve, lakini song inaweza wailai. Haro Chamuzi, wacha mihadarati tafadhali. Edgar Ngula anasema big up, I love the lyrics. Unasikiaje jamani wakati ambapo unapata sifa kwa watu ambao jamani hukuwahi tarajia kwamba utaweza kupata sifa namna hii?
Nasikia vizuri.
Yeah.
Unajua kitu ngoma mzuri pia ukipatia watu pia wanafurahia.
Unakubali song ni kali.
Yeah. Yeah.
Okay. Unajua sijawahi sikiza kwa makini, ndio safari yangu ya kwanza kuisikiza and I like it.
Yeah. So hiyo ni producer anaitwa Flexible.
Producer wako nani? Flexible.
Yeah.
Unajua sasa hivi ndio naona unaanza usanii na kuona tu Simple Boy, lakini mara pili nitakuita hapa, najua utakuja na magogo, swag, nini.
Yeah. Swaga hapana, mimi niko tu simple kama mimi.
Oh, kwa hivyo unasema hizi sunglasses, sijui kofia, sijui nini, ni vitu ambavyo utawahi vaa.
Yeah.
Okay. Vile tu ulivyo.
Yeah.
Okay. Sasa hivi ni kwamba msanii mkubwa wa Tanzania Rayvanny, tuliona kwa mitandao kwamba is reaching out, anataka kufanya collab na wewe. Amekufikia ama ni mambo ya mitandao?
Hiyo ni mambo ya mtandao.
Haujafikiwa?
Basi sijui kama ni kweli ama ni uongo, tuzijua.
Okay.
Yeah.
Mitandao jamani, mitandao. Maoni yako ni yapi kuhusiana na masuala ya mitandao? Maanake kitu kama hicho unaona lakini unaona si ukweli.
Yeah, mimi upande wangu nasema watu wache pang'ang'a. Yeah, kama Rayvanny alikuwa anataka collab na mimi, angekuja. Yeah.
Hajakufikia bado.
Bado.
Wewe mwenyewe pia umeona kwa mtandao.
Yeah.
Okay. Wow. Masi ni nani? Kwa hii song umemtaja sana, alikuwa ni girlfriend yako?
Hapana, ni hao ni marafiki zangu tu wenye walifariki na mihadarati.
Walikuwa wanatumia nini?
Mihadarati.
Okay, gani? Sindano.
Sindano, bangi. Yeah.
Okay. Wow. Wewe mwenyewe uko katika mahusiano, Steve?
Uhusiano bado.
Inakuwaje?
Unajua kila kitu kuna wakati wake. Huwezi chukua msichana wa mtu useme, "Oh, I love you," kumbe kuna shida mahali.
Unasema hutaki msichana wa mtu akwambia kuna shida mahali.
Yeah, lakini sasa ndio kuna wakati unajua
Hey.
kuna wakati nitafikiria nikuwe pia na simple girl.
Okay.
Lakini si sasa hivi.
Haujawahi kuwa na girlfriend?
Bado.
Okay, but you're straight, eh?
Yeah.
Okay. Ni vizuri kuuliza haya maswali, eh? Wow. Amesema hataki girlfriend, hataki mtoto wa mtu aanze kumwambia oh, akona shida fulani. Wewe simple girl, msichana unayetafuta ni msichana aina gani? Simple boy.
Kwanza first of all kuwa ni tabia zake zikuwe mzuri, awe mcha Mungu, awe tu na vitu kadhaa pia.
Okay. Vitu kadhaa kama gani?
Tuseme awe ameokoka, afuate pia masheria zangu pia.
Sheria zako ni gani? Una sheria gani, Steve?
Sheria kama tumeingia kwa ndoa, hakuna mpango wa kando, hiyo ni first of all.
Okay.
Jambo lingine pia najua kama ni mama pia aniheshimu pia unaona.
Okay.
Most time unajua wanasemanga si wasanii ati tukienda kwa mashow tuko na wanawake wengi.
Ndio.
Yeah, lakini si hivyo.
Sasa hivi hujapata changamoto kwamba wasichana wengi wanakupapaikia, yani, oh, simple boy.
Wako.
Wengi, eh?
Yeah.
Kwenye DM.
Yeah.
We, na kuna mmoja hapo amekuvutia?
Bado.
Okay, I tell you. Umesikia. Unatafuta kayeloelo ama melanin?
Wote tu.
Yeyote?
Unajua sisi wote ni wana wa Mungu. Yeah.
Okay. I tell you. DM iko full.
Yeah.
Wasichana wanataka kuwa kwa maisha yako. Waache nini? Mihadarati.
Mihadarati.
Wacheni mihadarati, hataki msichana mtu anamlilia anataka ana shida. Anyway, niko naye ndani ya studio, una swali kwake feel free 22494. Yuko hapa ku encourage, ku inspire mtu yoyote, kijana yoyote ambaye anasikiliza kipindi sasa hivi 0204445975, ikiwa na msanii Steve the Simple Boy. Steve, ni wakati gani tunatarajia the next hit baada ya Mihadarati? Unajua kuna wasanii wengine huwa wanachukua muda mrefu kutoa wimbo wao baada ya wimbo wa kwanza kuvuma. So tunakupatia muda gani? Mwaka, miezi, wiki?
Si miezi hata mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Yeah, nitakuwa nimerelease ngoma ingine.
Yaani mwezi ujao.
Yeah.
Wimbo gani? Maswala gani?
Ni sahii sasa ni gospel tune. Yeah. Title la ngoma inaitwa Lift Higher.
Lift Wire.
I Lift You Higher.
I lift you higher.
So mtarajie hiyo ngoma very soon.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa the next song unaimba kwa Kiingereza.
Ni Kiingereza na Kiswahili.
Umechanganya, eh?
Yeah.
Wow. Umesoma ukafika wapi, Steve the Simple Boy?
Nilifika tu form 3.
Form 3.
Yeah.
Kukuwa na shida na school fees ndio ukawacha, eh?
Yeah.
Okay. Ungependa kumalizia pengine shule ama hiyo chapter ni imefungwa?
Ningependa pia Usanii pia bila masomo pia haiwezi kuwa.
Okay. Kwa hivyo ungependa kuendeleza masomo yako eh?
Yeah. Yeah.
Okay. Safi. Wacha tushike simu mbili tatu. Wakase.
Masawe ni aje?
Fiti wakanesa.
Niko hapa raundi ya pili juu nimesikia Steve hapo.
Ehe.
Wacha nimsalimie tu aongee. Steve,
Mambo?
ni aje bwana?
Hapo poa.
Ninapenda nyimbo zako mzuri.
Yeah.
Last time I think ni wewe ulikuwa Maanjam. Unakumbuka Maanjam?
Yeah, manja ni mimi.
Hiyo ya KBC jikaze.
Yeah.
Alafu wacha niulize swali.
Yeah.
Nauliza, haujai jaribu uhusiano wowote?
Uhusiano bado bado.
Ndio nauliza, hautawahi jaribu mpaka ufike kwa ndoa ama utajaribu tu?
Mpaka nifike kwa ndoa.
Swali ya pili.
Yeah.
Unajiona ukiwa wapi for the next 5 years to come?
Nitakuwa mbali.
Aya.
Amekata simu.
Ah, amemaliza maswali. Ni wakase. Juma ukiwa Dandora.
Ujambo Masawe Japanni,
Tuache mihadarati.
vijana waache mihadarati.
Sema ndugu yangu swali lako.
Jacob, mambo bwana.
Hapo poa.
Japan be antie maber.
Intie kanyo.
Dandora 24.
Yeah, okay, onge wach.
Sawa, na ujue nimefurahia sana hiyo ngoma yako hiyo.
Yeah.
Kuhimiza vijana, ujue vijana sasa wanakufa bure, unapata vijana wanaingilia mambo ya mihadarati na kisha wanauawa bure kwa kuiba tu vitu ndogo ndogo hapa.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Josephine ukiwa Kibra.
Niambie Masawe.
Nilikuwa nashangaa watu wa Kibra mko wapi mnaangusha mtu wenyu? Ah, nunulia watu wa Kibra credit sasa. Anyway, kuna SMS imeingia hapa kutoka kwa, acha nivae miwani. Acha nikusomee ujumbe wako usije ukasema oh, Masawe asomi messages zangu, mashabiki wangu wamenisifu. Anajiita nani huyu? Anasema Masawe, nafurahi sana kwa kweli umeweza kumleta huyu kijana hapo. Tunampenda sana hapa Kibera, tunasema big up. Anajiita Pauline. Thank you very much Pauline. Jambo ni Okotho Migori. Natuma jibu lingine. Asante sana. Daniel Muranga anasema Masawe big up na kupata loud and clear. Naelekea Kisii kwa barrier ya bro, na nasema asante sana kwa kijana huyu ambaye amekuja kwenye studio. Mungu akuendelezee na talanta yako. Kweli ni msanii gani ambaye kwa kweli ungependa kufanya naye collab
Ningependa kufanya collab na Kenya Khaligraph.
hapa Kenya? Oh, really?
Yeah.
Wow. Why Khaligraph?
Hizo makufukafuka zake naweza.
Okay. Unapenda style yake ya rapping eh?
Yeah.
Oh, wow. Okay. Tanzania?
Roma.
Roma.
Yeah.
Roma ni msanii yupi huyo? Hebu imba nyimbo yake.
Kuna ngoma yake ameimba pa Zimbabwe. Kama kunazo?
Okay. Zimbabwe.
Yeah.
Ya Roma.
Yeah.
Huyo simjui, hajavuma. Ako kwa wachafu.
Ama msanii pia mwingine napenda kupiga collab na yeye anaitwa Professor J.
Ehe. Pro?
Professor J.
Professor J.
Yeah.
Professor alienda wapi by the way?
Sasa ni mbunge.
Oh, Professor, yes.
Professor J.
Wow. So unasema wewe umejiweka huko na wabunge. Hizo ndio collab unataka kufanya.
Yeah.
Okay. Anyway, Steve, maneno yako ya mwisho ni yapi kwa kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi kwenye kipindi?
Maneno yangu ya sema vijana huko nje, msife moyo. Kuna wakati wenye itafika. Hata kama unateseka but Mungu ako na wewe. Jambo lingine pia kunyenyekea na kuomba Mwenyezi Mungu, na pia bidii zako pia inakupeleka mbali.
Okay.
Yeah.
Ina maana kwamba wewe ni mtu unamcha Mungu sana eh?
Yeah.
Okay. Wow. Anyway, asante Steve kwa muda wako. Thank you very much kwa kuja ndani ya studio na kila laheri katika safari yako ya muziki.
Asante.
Mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Samahani, kesho sitakuwepo, nachukua likizo kidogo mpaka wiki ijayo. Kwa hivyo utakuwa katika mikono beautiful hands, soft hands zake Julius Kigai. Okay, tuonane.